Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru serikali yangu, Mheshimiwa Rais, kuona ukubwa wa thamani tuliokuwa nao wana michezo, kutoka kuanzia ngumi mpaka kwenye mpira. Nilikuwa nikiomba Mungu sana katika ushindi wangu na taifa langu pia katika michuano yao wafanye kama ambavyo nimefanya au zaidi. Nikawa naota kama ingekuwa kuna uwezekano wa kwamba mpira unaisha knockout washinde raundi ya kwanza, lakini haikuwa hivyo. Nashukuru sana. Nashukuru sana Watanzania kwa kunipongeza. Nashukuru sana SportPesa, wadhamini wangu. Nashukuru sana support ya Mheshimiwa Makonda kwa vijana wa aina yote ambao wamewahi kuwasaidia, ambapo na mimi najua nitakuwa ni mmoja ambao nitapata msaada wake kwa sababu amenijua sasa. Nishukuru kamati ya ngumi, Mr. Joy Ania ambaye anasimamia kamati yetu ya ngumi vizuri. Nishukuru sana sana. Mheshimiwa Rais, tuna dhamana kubwa sana zaidi ya inavyofahamika michezo, kwa sababu wewe ndio mfano wa kuigwa kwetu. Tunakutumia wewe kama kioo cha sisi kufanya vizuri zaidi, kutokana tunapata sifa zako mbali sana. Tunaomba ututazame kwa jicho la tatu, ufungue macho yako uone kama Tanzania inaweza ikatengeneza Mwakinyo na Taifa Stars ya mwaka 2050 kwa Magufuli anayefuata badala yako. Nashukuru sana kwa uwepo wenu wote, nashukuru sana kwa Tanzania ambao wanatuangalia live, nashukuru sana uwepo wenu viongozi, asanteni sana.
Nimepata bahati ya kuweza kuisikiliza kwa mara nyingine tena hotuba ya Hassan Mwakinyo ambayo aliitoa Ikulu mwaka 2018 baada ya kuweza kupata matokeo ya ushindi wa technical knockout nchini Uingereza baada ya kumkalisha Sam Eggington. Na ni moja kati ya pambano ambalo hata kwa upande wake litakuwa na historia kubwa kwa sababu ndio mafanikio ya kuweza kufahamika kwa Hassan Mwakinyo yaliweza kulipuka pale baada ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa kumpiga bondia mkubwa tu duniani ambaye kwa wakati ule alikuwa anashika nafasi ya pili duniani kwenye division ya super welter. Pambano hili Hassan Mwakinyo liliweza kumwandikia historia, japo lilikuwa pambano la tatu kutoka nje ya ardhi ya Tanzania, wakati huo akiwa na rekodi ya kuwa na jumla mapambano 14, na kati ya hayo 14 alikuwa ameshinda mapambano 12 na kupoteza mapambano mawili. Hapo nazungumzia tangu aanze career yake boxing mwaka 2015 mpaka huo mwaka 2018 alipokuja kucheza na Sam Eggington. Kwa mwaka huo 2018 hilo lilikuwa pambano lake la pili, ambapo pambano lake la kwanza alicheza mwezi wa tatu tarehe 10 katika ardhi ya Tanzania dhidi ya bondia Ambokile Mwambasi kwenye pambano ambalo lilipigwa National Indoor Stadium Dar es Salaam. Pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point, ndio akapata tiketi ya kwenda nchini Uingereza kwenda kutengeneza historia ambayo mpaka hii leo naamini atakuwa anajivunia baada ya kumtwanga Sam Eggington. Yes, lilikuwa pambano la tatu nje ardhi ya Tanzania, ambapo mwaka 2017 alienda kucheza pale Gabon. Kwenye pambano hili aliweza kushinda kwa technical knockout dhidi ya bondia Anton Jermal. Baada ya hapo mwaka huo 2017 akapata nafasi ya kwenda kucheza dhidi ya bondia Lendrush Akopian, pambano ambalo lilipigwa pale Urusi. Kwenye pambano hili Hassan Mwakinyo alikuwa anawania ubingwa wa WBC Young World Super Welter na aliweza kupoteza kwa ushindi wa point. Kwa hiyo pambano lake la tatu nje ardhi ya Tanzania ni lile la mwaka 2018 dhidi ya bondia Sam Eggington, pambano ambalo lilipigwa pale nchini Uingereza, na kwenye pambano hili ndio akaandika historia. Hakika pambano hilo dhidi ya Sam Eggington lilikuwa la mafanikio kama ambavyo nakueleza. Alipata nafasi ya kuweza kualikwa Ikulu na akapewa nafasi ya kuweza kutoa speech siku hiyo mbele ya rais. Wakati huo alikuwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, alikuwa rais wa awamu ya 5. Kwa hiyo aliweza kuzungumza machache pale Hassan Mwakinyo, wakati huo akisisitiza ya kwamba kwenye pambano hili ndio amepata mafanikio makubwa, na anaamini ni mafanikio ambayo yameweza kumtambulisha kwa kiasi kikubwa. Hata rais sasa ameweza kufahamu kwamba kuna Hassan Mwakinyo, lakini pia ameweza kufahamu kwamba kuna mchezo wa masumbwi.
Sasa alichonifurahisha kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumza, aliweka wazi kwamba mchezo wa masumbwi ni mchezo kama michezo mingine, huku akitaka sapoti kutoka kwa serikali iweze kutazama kwa jicho la pili, kwa sababu ni mchezo pia ambao unalitangaza taifa kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kuzungumza hayo, akapanda pia rais kwenye hotuba yake akawa amezungumza namna ambavyo ameweza kuifuatilia pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Sam Eggington na namna ambavyo Hassan Mwakinyo aliweza kumtwanga bondia yule. Rais alionyeshwa kufurahishwa sana na akaahidi kwamba serikali kuanzia hapo litautazama mchezo wa masumbwi kwa jicho la tatu ili vijana waweze kuvumbua vipaji vyao, wakati huo wakitengeneza ajira kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwenye pambano hilo la Hassan Mwakinyo dhidi ya Sam Eggington, baada ya kumchapa pale nchini Uingereza, Hassan Mwakinyo alipanda hadi kufikia nafasi ya 14 kidunia akiwa ni bondia mwenye nyota 4. Kwa hiyo hata nyota zake pia zikawa zimepanda mpaka kufikia nyota 4. Tofauti na hivi leo ambapo tunazungumza, Hassan Mwakinyo yuko na nyota 2 pekee. Kwa hiyo lilikuwa ni pambano ambalo lina mafanikio makubwa sana kwa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo sasa tumsikilize hapo Hassan Mwakinyo wakati anazungumza baada ya kupata nafasi pale Ikulu, lakini pia tutamsikia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Baada ya hapo tukutane kwenye comment. Hassan Mwakinyo wa miaka 4-5 ya nyuma iliyopita na Hassan Mwakinyo wa sasa. Wewe kwa upande wako unamzungumziaje? Tukutane hapo kwenye comment.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru serikali yangu, Mheshimiwa Rais, kuona ukubwa wa thamani tuliokuwa nao wana michezo, kutoka kuanzia ngumi mpaka kwenye mpira. Nilikuwa nikiomba Mungu sana katika ushindi wangu na taifa langu pia katika michuano yao wafanye kama ambavyo nimefanya au zaidi. Nikawa naota kama ingekuwa kuna uwezekano wa kwamba mpira unaisha knockout washinde raundi ya kwanza, lakini haikuwa hivyo. Nashukuru sana. Nashukuru sana Watanzania kwa kunipongeza. Nashukuru sana SportPesa wadhamini wangu. Nashukuru sana support ya Mheshimiwa Makonda kwa vijana wa aina yote ambao wamewahi kuwasaidia, ambapo na mimi najua nitakuwa ni mmoja ambao nitapata msaada wake kwa sababu amenijua sasa. Nishukuru kamati ya ngumi, Mr. Joy Ania ambaye anasimamia kamati yetu ya ngumi vizuri, tushukuru. Asante sana. Mheshimiwa Rais, tuna dhamana kubwa sana zaidi ya inavyofahamika michezo, kwa sababu wewe ndio mfano wa kuigwa kwetu. Tunakutumia wewe kama kioo cha sisi kufanya vizuri zaidi, kutokana tunapata sifa zako mbali sana. Tunaomba ututazame kwa jicho la tatu, ufungue macho yako uone kama Tanzania inaweza ikatengeneza Mwakinyo na Taifa Stars ya mwaka 2050 kwa Magufuli anayefuata badala yako. Nashukuru sana kwa uwepo wenu wote, nashukuru sana kwa Tanzania ambao wanatuangalia live, nashukuru sana uwepo wenu viongozi, asanteni sana.
Kamtwanga yule jamaa mpaka akainama chini, inafurahisha. Mimi napenda kuhakikishia vyama vyote vya mchezo, serikali ninayoiongoza itatoa sapoti sana. Nilikuwa namuona ndugu Tenga anachomekea chomekea, naibu waziri akachomekea chomekea, rais pale akachomekea chomekea kwamba kuna mashindano makubwa ya Afrika yanafanyika hapa, na nikaona mwelekeo ni kule kule kuombaomba hela, ingawaje mimi sikuuliza na wala sikutaka kuuliza kwamba kama jana mlikata tiketi nyingi, kapasiti ya humo ndani ni watu 63,000 na zaidi ya nusu walikuwa nje, nao walikata tiketi, zimekusanywa kiasi gani? Sikuuliza hilo na wala siulizi. Na je, hizo zingine zimeenda kwenye akaunti gani? Wala siulizi. Ingawaje pia hata ukienda uwanjani pale kuna mambo mengi hayajafanyika vizuri, ukarabati hauko vizuri. Mtu wa kawaida angeweza akajiuliza hizo percentage zinazokatwa kwa ajili ya uwanja Zinatumika kufanya nini? Je, wizara inafanya nini? Je, viongozi wa wizara hawaendagi pale kwenye uwanja na kuona? Napo wanataka waundiwe kamati. Hayo ni maswali ambayo nina uhakika Watanzania wenzangu wa kawaida wanaweza kujiuliza. Lakini pia Watanzania wanaweza wakajiuliza katika maswali ya kawaida tu. Kama uwanja ule una kapasiti ya watu 63 au hata 70, kama watu wengi walikatishwa tiketi, tiketi za Tanzania huwa hazina limit. Je, swala la security wameliangaliaje watu wa wizara? Je, kama watu 200,000 wangeingia mle ndani na uwanja kapasiti yake ni 63, je, kama unge collapse watu wangapi wangekufa? Je, wizara, vyombo vyetu vya ulinzi na nini vinalionaje hili? Yako maswali mengi ambayo yana changamoto ambazo tunatakiwa kuzifanya. Sasa tunaweza tukawa tunashangilia.
Your referee, Howard Foster. And now